Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko na ROMYJONS
Okay.
na komenti zake
Za kutisha.
za kutisha.
Okay.
Bwana, tumetoka kukuletea story kwamba kuna video ambayo Wolper bwana akaweza kuiposti ambayo inamuonesha akiwa yeye pamoja na mume wake wakiongea kwa kutumia hela. Yaani hela ndo simu.
Madola. Baby, pesa haijatosha. Kwa pesa nakwambia ni ya kununua iPhone.
Alafu hii iPhone 13 hii naona wanawake wengi na inawazuzua.
Ya, sema wanataka kwenda na wanaendana na fashion, lakini watu wanasema kwamba usishindane na kiwanda. Leo unaweza
Usishindane.
na kiwanda, unaweza ukasumbuka wasema kwamba ninunue simu aye, kesho akatangaza tunatoa iPhone 14 macho 6. Si utafanyeje? Ile ya kwanza inakuja inaonekana ni ya kizamani, kwa sababu hata zile iPhone 12 ziko bado zinaonekana bado ziko kwenye chart kabisa yani, lakini yani ndio asivi mtu anayo ile iPhone 12, lakini ukiangalia unajua tofauti huwezi labda kwenye matumizi mle kwenye nanili applications zilivyo, program zilivyo, labda unaweza kusema kama mwaka vile ziko tofauti, lakini kimuonekano mtu anaongea hivi hata huyo jamaa toka si ni 13 hiyo si 12 eh?
Program.
Mle mle tu sema tu ndio hivyo, yani mtu anazuzuka.
Wataalam sema tunazijua. Sema sasa zimekuja kuzingua sana wanawake.
Madada sasa hivi yani madada wana kazi, anataka na yeye au yani aendane na wakati. Mbona Aristote juzi hapa alikuwa anasema kwamba
Na ndo hiki kitu kinachotupa ugumu wa kuoa. Hebu ashumu umemkuta binti hana hata boyfriend, anamiliki simu ya macho, nanili, anamiliki simu iPhone 13. Wanadhania kweli hata kumtongoza no, gharama yake hii nitaweza.
Inakuwa ni kazi. Sasa huyu afu kwa sababu
Kama mimi hapa binafsi na kitanda na godoro tu ndo kitu ambacho najivunia, nitongoze mwanamke anamiliki iPhone ya
Tena Pro Max, yani sio tena usite tu labda iPhone, anamiliki ya milioni karibia milioni 4 ile. Sasa milioni 4, jiulize mtu milioni 4 hii mimi ningeipata sasa ningefanya kitu fulani cha maana kabisa, lakini anamiliki anatembea nayo mkononi. Afu wakati unakuta hata ana bando yani, maisha watoto wakiwa watatua hawa.
hamna. Nimiliki mwanangu iPhone kuugua.
Unakuta kanunuliwa bando na kwa anachenga bando la jelo MB taputi na akiosha tu data hivi MB zimeisha zote. Kwa sababu utakuwa ukiwa unamiliki, kuna madada wengine sio wote.
Hamna mwanangu, wala go na hela. Mtu anakuta mtu anamiliki iPhone 15.
Kuna wengine unakuta anakuta bando tu anachechemea.
Lazima ana hela.
Ay, unabuka hapo niushia basi niunge bando. Yani nini Insta imekata, yani si ameishiwa.
Bwana, hebu tuangalie hapo hiyo video ambayo kaweza kuiposti Wolper.
Pokea simu. Pick your call, please. Hello.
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 Yes. Ushapata?
Nimepata sasa milioni 4 ya iPhone 13, bado hela ya cover milioni 1, baby, naomba niongezee. Okay. Bado yes.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, ROMYJONS akaja akasema lakini Juma, kwa sababu Juma Lokole ndo kawaposti, akasema lakini Juma, hawa ni kama vile washamba ukiwaangalia vizuri eti.
Kwamba wajui kwamba
Juma, hawa ni kama vile washamba ukiwaangalia vizuri.
wajui hapo anaweza wajui kama anaweza ka walikuwa na panic yule mdada yule.
Sana.
Ni mdada fana mbe short temper, yani wale binadamu ambao wana yani kidogo tu anaweza kalipuka, anaweza kama mind ikawa ni beef kabisa hapo kuanzia asiva sijulikani, yani wasiongee tena. Ushikaji ukaisha kabisa kwa sababu kumuita mshamba. Kwa una nini wewe, unanizidi nini wewe, unaniita mimi mshamba? Yani mtu kidogo tu wanawake afu mwanamke yani katika kubishana na watu kama mwanamke unaweza kumtuka mwanamke ni mtu ambaye ana roho ndogo sana. Kidogo hapa anaweza kachukulia ni kubwa, lakini ROMYJONS ni kawaida. Alimwambia hadi Kajala kwamba wewe unayo mtu chosha, jiheshimu. Lakini Kajala kaambia kaosha kabla kupanic, lakini mwisho wa siku tena kaonekana wako wanaoshikaji tu kama kawaida. Wanawake na roho zile za roho za kuku, kidogo tu anaruka hivi juu.
Juma, ukiwaangalia hao kama ukiwaangalia fulani hivi ni Vizuri ni washamba eh?
Ukiangalia vizuri ni kama washamba fulani hivi.
Huyu hapa kaja akasema, ROMYJONS, hizi pesa ni za mke ukiangalia vizuri.
Kama hizo pesa kapewa ni mauzo ya dukani, alafu mwanaume akasema msimchukulie poa.
Jamaa anakachukulia simple lakini ni kanyama kanaweza kakawa na hela.
Kasi za kutosha sana, msimchukulie poa. Rich mimi naamini kabisa yuko vizuri na yeye. Unajua kwanza wanawake kama kina Wolper, kuamua kukaa na mtu sawa, unaweza kumpenda by the way, ukampenda, lakini pia lazima wewe unajua kwamba nikimwomba hata kitu fulani anaweza kanisaidia. Kwa mimi ipo siku mimi nimeugua, nimo ndani.
Yaani ni msaada kwenye mali na mali na hali.
Kwa maana
Unajua maana yake? Mali na hali. Yaani kwamba anaweza akanisaidia kimawazo na kipesa.
Okay. Na kifedha. Kwa maana kwa sababu ipo siku mimi sijaenda dukani, nimekaa ndani naumwa mwezi mzima. Nafanyeje sasa mwanaume alafu ndio kila kitu anitegemea mimi. Kwa hiyo lazima mwanaume pia awe mpambanaji.
Yaani wanasema ndio maana wahenga walisema ndege wafananao yuko pamoja.
Luka pamoja.
Yaani angekuwa tu ni mtu ambaye ni ovyo ovyo, si ndio maana akawaacha kina
Kina Yankila.
Yankila hawana hela wale, hip hop.
Lakini Yankila ameshaokoa sasa hivi na mzungu wake yuko busy kabisa na maisha.
Yaani hip hop haina hela sana. Kwa hiyo akamwacha, akaja na kanani Singeli.
Mitikasi mingine. Kina Meja Kunta.
Singeli haina hela, kakaacha.
Huyu ndo hamna kabisa huyu. Singeli.
Akaja sijui nani. Kaja Harmonize,
Yule hao mwisho mwisho ndo akina hao kina Yankila, huyu dogo huyu nani huyu Meja Kunta, akaja designer yule Suti Kibega, akawa ndo wa mwisho akaja kwa Rich Mitindo.
Rich Mitindo naye akaja nani? Chidi Suti Kibega. Suti Kibega naye akaonekana huyo hana hela, anataka kunitumia mimi apate hela.
Anatafuta kiki apate mchongo. Anakuja na project ya mara sabuni, mafuta. Unaweza kuanza kufungua makampuni.
Wale pesa alikuwa anataka, wale pesa alikuwa anataka project. Jamaa alikaja sasa.
Na project ya mafuta na sabuni.
Siku ya kwanza tu nilivalisha pete nikamwambia twende tukamwambia yule jamaa wa sabuni yule aanze
Anza kutengeneza. Kariakoo. Atakuwa una jina langu yani.
siku ile ile.
Jack and nini sijui Jane ni nini huko, ni maana yake kwa ni Jack na mafuta na Chidi.
Chidi.
Kwa maana yake yani mikakati ya haraka haraka basi. Huyu kweli anitumie kwenye biashara zake huyu. Sasa akashtukia mchezo, lakini si jamaa shakapotelea wapi sasa hivi. Hatari sana.
Jamaa yupo.
Anaendelea na mtikasi zake.
Ni mwigizaji pia naonaga igiza igiza na nini.
Maisha yanaendelea.
Sasa hivi mtu ukiwa na kamuonekano tu fulani hivi kifua, unashangaa Uchebe sasa hivi anaacha nani anaingia kwenye uigizaji.
Ya gym yani. Garage. Na anaweza kachukuliwa kama fundi garage kwenye movie fulani, alikuwa ni tukampeleka gari yetu kwa fundi Uchebe. Anaweza akaonekana, inawezekana. Mjini sasa hivi mchongo tunatafuta tu, yani kwa na muonekano unatafuta.
Uchebe sasa hivi wadada wengi wanasema anapendeza.
Yuko vizuri sana, gym nini, alafu unajua wanawake wanapenda mtu ambaye ana nyama nini.
Kwa wanasema Shilole kwa alikuwa anamkandamiza nani?
Yaani afu
Awe huru.
hampi haki zake za msingi.
Awe huru.
Alikuwa huru bana. Alikuwa huru, sema tu ni kwamba Uchebe alikuwa ni mkorofi. Ndio alikuwa anampiga yule. Kwa Uchebe ndio alikuwa mkorofi. Kulingana na huyo mdada Shilole.
Huyu sasa kwamba kabisa ushambo umewazidi huyu mama utazani ndo kaanza kupenda.
Kampenda zaidi huyo.
Mjasa kwamba ROMYJONS hawa ni washamba sana, alafu wanaboa. Anasema kwamba kapo wenyewe hata hawaendani mtu na mjukuu wake. Mjasa kwamba yani we kaka hujawahi kumwacha mtu salama. Anasema kwamba ukicomment tu lazima utavuruga mambo. Huyo mwingine anasema kwamba Wolper wivu na msumbua huyu naye.
Anavuruga raia.
Anasema apambane na mkewe amzalie. Miaka mingapi sasa hivi ndo kwanza hawana hata dalili ya mimba.
Jamani, kuna matusi.
Jones.
Jinsi hapa hizo comment aga naziona sana ise. Inakuwa sio ushikaji lakini.
Wanaenda kwa mtawala kule kwake?
Ya, wanasema kwamba wakiongea ongea tu kwamba wewe mwenyewe umeshindwa kumzalisha mke wako. Amekwambia ameshindwa. Maisha ni mkakati.
Mipango.